Yes, mtazamaji, tumerejea kwa mara nyingine tena. Hii ni Baragumu Burudani na Michezo, tuko live na nilikuambia kwamba tukirejea hapa tutakuja kuungana na wageni mbalimbali. Tulianza na mwanamuziki Erika ambaye tulikuja kutazama kazi zake, na nilikuambia kwamba tukirejea tutakuja kuungana na wageni wengine, na tayari tumeshaungana na wageni wengine. Wageni ambao tuko nao hivi sasa, nikwambie kitu kimoja kwamba katika demokrasia huwa tunapokezana vijiti, kwa maana ya kwamba nyadhifa zinapofanyika mabadiliko ama uongozi fulani ukiondoka na kuja uongozi fulani, ndio demokrasia kwenye siasa inaitwa hivyo. Lakini hata kwenye michezo pia mtindo wa namna hiyo hupo. Inapotokea uongozi kwenye chama fulani cha mchezo fulani, inapotokea maybe wanaondoka na wanakuja wengine, basi kiustaarabu tu na kwa uzuri wanapishana. Ndivyo ambavyo ilivyotokea kwenye chama cha mchezo wa cricket ama kwenye chama cha cricket Tanzania TCA, ambapo tulienda kushuhudia uchaguzi mkuu ukifanyika na ukaenda kuwaleta viongozi wapya ambao wao ndio wameshika hatamu ya mchezo wa cricket Tanzania kuhakikisha kwamba cricket inapiga hatua, cricket inasogea kwenye daraja kubwa ambalo tunapozungumza michezo na kuona jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba michezo inasogea, kwa sababu pia cricket ni miongoni mwa michezo ambayo ipo kwenye kasi kubwa mno ya kusogea. Unaweza ukajiuliza mchezo wa cricket ni mchezo wa aina gani? Lakini mchezo ambao maarufu tu duniani, pale nchini India ndo unachezwa sana na maeneo mengi, Sri Lanka, Bangladesh, ukienda pia Uingereza mchezo unachezwa kwa kiasi kikubwa sana, Zimbabwe pia na mataifa mengine makubwa sana mchezo wa cricket unachezwa. Sasa hapa leo niko na safu mpya kabisa ya uongozi wa mchezo wa cricket ambapo tuko na huyu ni mwenyekiti wa chama cha TCA kwa maana ya Tanzania Cricket Association, Dr. Sreekumar ambaye tuko naye hapa, lakini pia tuko na makamu wake, makamu mwenyekiti Bwana Ashish Nagewadia ambaye yuko hapa, lakini pia tuko na afisa habari kutoka chama cha cricket Tanzania Atif Salim ambaye mara ya mwisho tulikuwa naye hapa tulikuja kuzungumza kuhusiana na michuano ambayo sisi Tanzania tuliiandaa ile ya under 20 ya Afrika ambayo ilienda kushirikisha mataifa mengi tu ikiwemo Zimbabwe, Namibia, walikuwepo pia Nigeria, lakini bahati nzuri hatukufanikiwa kufika mbali sana kwenye hiyo michuano. Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho, na nikaweza tu kuwasiliana naye nyakati fulani hivi, akanambia bwana, mimi niko zangu India huku kwenye michuano ya kombe la dunia. Kwa hiyo nikasema okay, ameenda kwenye michuano ya kombe la dunia, atakuja kutuletea vitu vingi sana. Nianze na Atif. Karibu sana kwa mara nyingine, kwa sababu wewe hapa ni mwenyeji na umekuja na wageni, safu mpya kabisa ya uongozi kutoka TCA.
Asante sana Juma. Kwanza kabisa hawa sio wageni, hao ni wazoefu wakubwa sana. Sema sasa hivi wana majukumu makubwa kushinda walikuwa nayo. Kwanza walikuwa ni wadau, sasa ni viongozi.
Sasa hivi wamekabidhiwa wenye hatamu waongoze wao.
Sawa sawa.
Nilikwambia kwamba niko na Dr. Sreekumar, you're most welcome. You're most welcome and congratulations for the winning this.
Asante sana.
Hii tunasema ni tunu hii umepata. Hii yani wewe sasa wewe ndio umeshika fimbo. Cricket tunataka iende hapa, wewe ndio unaongoza. Kwa karibu sana kwa mara nyingine, lakini pia tupo na Vice Chairman Bwana Ashish Nagewadia, karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Niliambiwa kwamba nyie wote ni wadau, lakini sasa hivi mmekuja rasmi sasa kama viongozi, mmekabidhiwa hizi nafasi. Mmechukua nafasi hii, nianze na makamu, mmechukua nafasi hii ya kwenda kuongoza TCA. Nadhani mmetazama TCA mkiwa nje, lakini sasa hivi mko ndani kama viongozi. Kwa changamoto ambazo mlizokuwa mnaziona, unaamini mtaenda kuzisoti kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba cricket inapiga hatua?
Asante. Mwanzo nianze kwa nini nimechukua hiyo nafasi. Unajua cricket ni sport ina grow Tanzania.
Yeah.
Na mimi mwenyewe nimewahi kucheza na nimewahi kupata utawala tofauti tofauti ya kuongoza cricket. Ikiwa kwenye Gymkhana au ikiwa kwenye Dar es Salaam Cricket.
Yeah.
Uongozi uliotoka walifanya vizuri, wamefanya kazi zao na wamelay foundation nzuri. Sasa sisi tumeingia, muhimu plan yetu ni kupandisha hiyo sport. Sport ikuwe ya kila mtu ya Tanzania, ikuwe ijulikane kila pahala. Kama unajua, wasichana wanacheza vizuri sana, tunayo ranking ya 16 duniani.
Yeah.
So to support wale wasichana waendelee mbele, tuingie kwenye top 10.
Pia tunataka kurekebisha zile facilities tunazo hapo to increase number of clubs wanaocheza cricket. Na vitu nyingi zitabadilika in sense of support structure, in sense of jinsi wachezaji wana prepare, coaching, fitness, kila kitu ibidi ibadilike. Unajua dunia inaingia kwenye mambo nyingi, analytics, data analytics, critical analysis za sports. Na tubidi tulete hizo vitu kwenye sports zetu au mchezo ya cricket na national team zetu zote tatu, under 19, senior men, senior women, wabidi wapande.
Okay.
Na zile hatua tumeshaanza kuweka. Na hii ni journey, sio kama vitu zitabadilika kesho. Hii ni journey, kila mtu tubidi tushike mkono na tutembee pamoja tufike summit tunayotaka.
Okay. Chairman Mr. Sreekumar, nimeona board members ambao wapo kwenye bodi, wewe ukiwa kama mwenyekiti, lakini Ashish akiwa kama vice, lakini pia nimemuona John Zablon Mpepo, yupo pia board member mwingine.
Kanut, Ali.
Yes, kuna Ali Sharif Kombo pamoja na Kanuti Makunga Masanja, na kwa upande wa wanawake watawakilishwa na Antonio Simon Chuyo. Hii ndio board member ambayo hapo hata mtazamaji akitazama kwenye runinga, yes, anaona namna ambavyo board member ya Tanzania Cricket Association Board, you see the members of the board for this new tunaweza kusema new leadership in TCA.
English, English. Yeah.
I want to know, you have a hard task in TCA, you need to prove people that cricket is the one of the best, we can say one of the best game which played mostly in the world. I want to know from you, as the new chairman of TCA, how gonna face the challenges of the TCA? And I have been, Atif told me that you have been in cricket before you have been selected to be a chairman. How it's hard to work in this kind of the moment to be part of TCA, and right now you're a leader. Tanzanians people, when they want to speak about the cricket, they look the first, the chairman. How gonna face the challenge, and they tell me how it's hard to be in this TCA as a chairman.
Asante sana. First of all, thank you to Channel 10 for arranging this and giving me and my board an opportunity to express what we have for the next 4 years. And as far as cricket is concerned,
First.
despite the fact that cricket is a team sports and all those things, why we are all so passionate about this game is this is a game which is ideally nicknamed as the gentleman's game.
Yeah.
Unlike many other sports where people get physical during the course of the game, cricket is a gentleman's game, and that is the beauty of it. And the second thing is, cricket is a game which is played 50% in your mind and 50% on the field. The way you bat or the way you bowl basically depends on the situation.
Yeah.
And as and when the situation changes, you have to change your strategy. So it is a really a mind game. And yes, as you rightly said, I've been associated with cricket for the last 40 years, way back in India. Even when I came here, I've been associated with the clubs. We won by an overwhelming majority.
Yeah.
We almost got 85-90% of the clubs supporting us. This also gives us a tremendous responsibility going forward, because the cricket fans and the cricket players' expectations are very high.
Yes.
So the board has got a huge challenge to match the expectation.
Okay.
And personally for me, that is a challenge I love.
Okay.
Expectations are high. How to match that is a struggle, but that struggle will be fun.
Okay.
Two more things I want to add here. Almost for 25-30 years, the Caribbean islands in West Indies, they ruled the world cricket.
Yes. Okay.
And this is a lesson Africa should learn.
Okay.
Because what the West Indian islands, all those small, small Trinidad and Tobago, Barbados, Antigua, all these islands generated so much of raw talent, which is available in plenty in our regions. We need to identify those talents, give them the financial security, give them the right coaching, give them the confidence. If you do it in 10-15 years' time, Tanzania can become a force to reckon with in the world cricket. It is very much possible.
Okay, kwa uchache tu amezungumza vitu vingi na nilimuuliza yeye kama mwenyekiti mpya kwenye chama cha TCA ambaye amechaguliwa tu hivi majuzi kwenye uchaguzi ambao pia ulisimamiwa na Baraza la Michezo la Taifa BMT, na walikuwa mashuhuda siku yenyewe ya uchaguzi kuhusiana na nafasi yake ambayo ameipata, lakini namna gani wataenda kukabiliana na zile changamoto ambazo zilizopo. Atif, kwa faida ya mtazamaji, kwa uchache tu kile ambacho pengine mwenyekiti amekizungumza kuhusiana na swali ambalo nimemuuliza hapa kwa kile ambacho anachoenda kukutana nacho kwa nafasi yake kama mwenyekiti.
Kwa sababu kama ulivyoona katika kipindi chao cha kampeni walifanya kitu kizuri, ni kwamba waliwaalika vilabu vyote na wadau wote walikuja, walijiandaa vizuri, walikuja na plan zao vizuri kabisa, na walisema kabisa kwamba wanataka cricket wao wanaiona wapi katika miaka 4 ijayo. Na kwa sababu kitu kizuri ni kwamba wameangalia mazuri yaliyofanyika ambao wanataka wayaendeleze. Najua majukumu ni makubwa kwa sababu wasingekaa hapa leo. Kama nadhani Mzee Sreekumar hapa yupo, ni mtu ambaye ana kazi zake na amefanya kazi nyingi sana.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo ameacha zile kazi binafsi, amechukua majukumu ya kuwa mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo amejitolea kwa upande wake, kwa sababu yeye kila wakati hata mimi nimekaa naye nimemsikiliza yeye, sasa mimi hii nchi imenipa mengi sana, kwa mimi sasa ni wakati wangu wa kurudisha, na nadhani mimi kama huu mchezo pengine ndo fursa yangu kuweza kurudisha yale nchi hii na hii ni kwa kila Mtanzania katika kila fani yake. Hata leo mimi nimekaa hapa pia kuongea kwangu ni kuweza kuendeleza naisaidia chama changu, nasaidia nchi yangu. Kwa hiyo amekuja na fikra hizi na ni fikra ambayo ni nzuri sana, na mimi najua katika miaka 4 hii tutasogea mbele tu.
Okay. Okay, Mr. Dr. Sreekumar, our Honorable President, Dr. Samia Suluhu Hassan, is the one of the fan of the sports, and we know high, or we can say great, great work in sports is about the president of Samia Suluhu Hassan as a president. I want to know you as a chairman of TCA, what you going to be doing at the first thing in order to make sure that the cricket in Tanzania is going high, in order to support the work of the President, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Asante. First of all, you are right. The president is a great fan of sports, and we have seen it in many, many avenues. And we are very lucky to have a president like that. Extremely lucky and blessed. Now, as far as TCA is concerned, the first thing is to have a robust system in place. It's quite unfortunate. We have been there in TCA for the last 1 week. Unfortunately, in many areas, the system is not in place, and we need to have proper systems where there is accountability, responsibility.
Yeah.
That is task number one. And task number two is the orientation, which we are currently doing, understanding what is the ICC's requirement, what is the requirement of the regional clubs, what is BMT's requirement, and live up to that. And then third is giving a confidence to the cricketing fraternity that yes, we are there for you.
Yeah.
We are there to improve the game. And I take this opportunity to say one more thing. Funding is not a problem. TCA has got enough and more funds.
Yeah.
What is important is to utilize these funds in an effective manner, where every cent, every shilling goes for development of cricket.
Yeah.
And I would like to say in front of the public that I will ensure there is proper financial discipline, and I want to swear that I will not eat, I will not let anybody eat. I think the message is clear.
Yeah.
Mtazamaji, nilimuuliza swali tu katika kuhakikisha kwamba anasapoti jitihada za Mheshimiwa Rais katika michezo. Yeye kama mwenyekiti kwenye mchezo wa cricket, cha kwanza ambacho atakachoanza nacho, lakini amegusia vitu vingi sana, lakini cha msingi zaidi ni kwamba hatogusa pesa yoyote ambayo ipo kwenye mchango wa kuhakikisha kwamba cricket inakuwa Tanzania na inaendelea Tanzania, na wala hatoruhusu mtu yoyote kuingiza mkono kuchukua kile ambacho kinachotoka kwenye fund zile za cricket. Makamu, nije kwako sasa. Sikuwepo ama sikufuatilia sana wakati wa kampeni zenu za uchaguzi, lakini naamini kuna ahadi ambazo mliziweka kwenye uchaguzi wenu. Miongoni mwa ahadi ambazo naamini ni swala zima la miundombinu, kwa sababu ukiangalia tuna changamoto hii ya miundombinu. Tuna maeneo kama Gymkhana, ukija ukiangalia mara nyingi viwanja ambavyo vinavyotumika pia ni pale Leaders, tutaenda chuo kikuu UDSM pale na maeneo mengine ambayo yanaruhusu kwa mikoa mingine. Katika kuhakikisha kwamba hilo linakaa sawa, naamini ni kitu ambacho pia mlikitoa kama ahadi zenu. Mtaanza na eneo gani hasa katika kuhakikisha kwamba kwa sababu tunaweza tukawa na ndio wachezaji wengi, timu nzuri, lakini inacheza wapi? Na hapo tunapocheza kuna viwango gani? Je, inakidhi viwango vya kimataifa vya cricket? Tukianzia hapo, mtaanzia wapi hasa katika kufanya marekebisho kwenye miundombinu?
Asante. Jinsi tunawajua hizo viwanja hazipo, yaani tunayo viwanja Dar es Salaam ziko na 4 na mkoani tuko na moja moja. So jinsi game inaongezeka, wachezaji wanaongezeka, hatuna eneo ya kuongeza hizo grounds kwa sasa. Hata kama tuchukue mfano ya Dar es Salaam, tunayo teams wanataka kusajili kucheza, lakini hatuwezi kwa sababu zile infrastructure hamna.
Ndio.
Kitu ya kwanza tume discuss kama board is kama game ikuwe endelea mbele, lazima tuanze na mkoani, tupate facilities pale mkoani na pia Dar es Salaam.
Ndio.
Na kitu moja tumechukua kama board na kazi ya board ni kujenga uwanja moja ya kitaifa. Itakuwa na facilities, world class facilities, tu wachezaji wote wakuwe na ambition kama mimi nataka kuprogress, nataka kufika pale. Kwa sababu kama tulikuwa tunaongea mimi na Atif Subuhi hapo Dar es Salaam, kama tunachukua Dar es Salaam peke yake, tumecheza games 420 mwaka hii.
Ndio. Mwaka huu.
Yeah. Lakini tuna uwezo ya kucheza zaidi, ila hatuna hizo facilities.
Facilities.
Kwa sababu hizo facilities pia ni private owned, so lazima kama Gymkhana Leaders wanaweza kuwa sheria zao, so hatuwezi kutumia weekend hiyo, so games inakuwa cancelled.
Yeah. Okay.
So tunayo changamoto za facility, na sio kama hatuna viwanja, ila tubidi tujipange vizuri na tutafute hizo eneo na tu invest, na watu wapo kusaidia. Unajua sports ina unite watu, na kama chair amemwambia tutakuwa transparent sana, na hata wale wanakuja kusaidia kwenye hela au wanafanya sponsorship wataona kama hizo hela zinakuja kwenye sponsorship zinaenda kwenye kazi yake.
Yeah. Na zinafanya kazi kweli. Yes.
So very soon tumeshaanza discussion, tumeshaanza ku identify areas. Kama Mwanza tunataka kurekebisha ile ground tunayo, Arusha tutatafuta, Dodoma pia tunayo center. So yes, Dar es Salaam ni kubwa. Dar es Salaam inayo wachezaji 700 wanaocheza hapo.
Ndio.
So yes, ipo hub ya cricket, lakini talent inaokuja, wanaokuja kucheza Dar es Salaam inatoka mkoani.
Okay.
Hizo talent zote tunazo kama Salum Jumbe, Alimpeka, Yalinde, Yunusi, wote wanatoka mkoani. So definitely mkoani tutakuwa focus zaidi ya kuleta hizo facilities, na pia Dar es Salaam tutatafuta.
Okay. Atifu, hatujapata taarifa kuhusiana na safu zile za makocha. Bado tutaendelea kusaliwa nao wale wale, kwa sababu inawezekana ukaja uongozi mpya, lakini kumbe una vision nyingine na pengine unataka high level coaches kwa kutufikisha pahala. Je, kuna pengine tutaraji mabadiliko kwa viongozi ambao wameingia, kama wamekudokezea chochote, ama bado tutaendelea na makocha wetu wale wale?
Nadhani hilo swali zuri toka makamu mwenyekiti ndio hao.
Kwa makamu, ili swali Atifu amelisukuma kwako. Tuna makocha wetu Kwenye timu mbalimbali kuanzia timu za under 20 mpaka timu ya wakubwa na ambao wametushirikisha kwenye baadhi ya mashindano mbalimbali. Tutaraji mabadiliko kwenye benchi la ufundi ama tutaendelea na wale wale kuhakikisha kwamba, kwa sababu inawezekana nyinyi mkaja lakini nyinyi kasi yenu ikawa kubwa, alafu walimu waliokuwepo pengine kasi yao ni ndogo, haiendani na nyinyi.
Swali nzuri sana na swali muhimu sana pia. Hatutaki kubadilisha kila kitu pamoja. Kitu ya kwanza tumeanza kuset hizo processes za ku strengthen out or keep the whole base clear. Wakocha watapewa nafasi zao za kuprove what they are worth, what they can do. Tutamwambia wachezaji, tutamwambia wakocha what our vision is na tunataka kufika wapi. Kila mtu lazima tutembee kwenye kasi tunataka kufika. So yes, board inayo vision yake na wakocha wapo watapewa nafasi ya kuprove wanaweza kutembea na kasi hiyo, na the laws will be put very clear. The coaches will be told what you want to achieve. Tunataka discipline kwenye team, tunataka passion kwenye team. Na kitu moja mimi au sisi tulikuwa tunasema siku tulikuwa tunafanya campaign. Saa ile umevaa ile jezi ya Tanzania, kifua au moyo ikuwe strong.
Yeah.
Yani tunaenda, tuko watu 20, tunaenda kuchukua flag ya Tanzania, tubidi tucheze na roho.
Yes.
Ile roho itoke kwenye kocha mpaka last player ya team. So it's very important that people understand that we want everyone with one aim.
Yeah.
We play for the nation.
Okay.
We do everything for Tanzania because that's the flag when we are carrying when we go for cricket. So yes, there's work for everyone. Every single person employed at TCA will have to improve their vision. They'll have to work with the vision the board has, and we are all going to work together to make it successful.
Okay.
Juma, labda nikudokeze, na maana hapa ametoa onyo kabisa, hata mimi inabidi nishike kasi vizuri.
Can I just add something to that? Yeah.
Yeah, hata wewe pia. Yes, Chairman.
No, Mr. Juma, I want to just add something to what Ashish said.
Yeah.
See, the national team performing well is certainly important because we all have Tanzania in our heart.
Yes.
We want the country to do well.
Yes.
But equally important is to revolutionize cricket so that we get a new generation of cricketers. I'll give you 2-3 examples to substantiate what I'm saying. There's a town in India called Mumbai.
Yeah.
It was originally called as Bombay. The population of Mumbai is 60 million. What is the population of Tanzania?
The 60.
60 million.
Yeah.
We both have the same population, Mumbai and Tanzania.
And Tanzania.
Mumbai has got 43,200 cricket clubs. 43,200 clubs.
Clubs. Yeah.
Lakini hapo, you know how many cricket clubs are there in the whole of Tanzania?
It's very few.
Exactly 43. Just see the difference.
Yes.
So we need to revolutionize cricket. Cricket has to become a part in the school. That is only possible if the kids and their parents know that yes, my kid's future is secured if he plays cricket.
Yes.
We have to give them that financial security. So we are interested. Today, you got 25 players to choose from for the national team.
For the national team.
Natosh, that's all. We want to change that. We want 500 people vying for the national squad.
Okay.
Make a revolution out of it. When I was in India, when I was playing cricket, when I was selected for big teams, my father told me, my friend, there is no money in this. Don't waste your time.
Yeah.
Go and do your CPA. That was India during the 80s.
Yeah.
But today in India, kids are told, please go and play cricket. There is too much money in that.
Yeah.
That is a change that has happened in India. It will take 5, 10, 15 years. We want to revolutionize cricket. And I want to reiterate this point. In the last 2 months, to whomever I have spoken, in terms of sponsors, corporate houses, they have all come forward and said, please tell us what we should do.
Yeah. Okay.
And I've told all of them one thing, Mimi sitaki hela. I don't want money from you.
Taka mchezo ukue.
We will tell you, Suppose a ground is to be done. Can you do that ground?
Yeah.
The national team, we need 150 tickets in a year. Can you sponsor those 150?
Can respond? Yes.
So any possibility of corruption is removed. People are comfortable. Their money is going to the right sources. There is proper accountability.
Okay.
All those major changes are going to come. In that process, some people will be unhappy with us, but we have the interest of the sport and the interest of the nation at heart, and that is all that matters.
Okay. I'm impressed for your vision and what you're talking about the future of the cricket in Tanzania. I want to know, we cannot build a good house without starting with the primary.
Proper, yeah.
Yes. Do you have a plan to prepare the special courses for the coach, especially for the youth coaches? Because if we're gonna prepare a program for the good coaches for the youth, actually when we are going at the level of the seniors, it's gonna be easy. Do you have a plan of preparing these courses?
Yes, there will be a course in place. And what is important is, as I told you before, to let the people know why your kid should play cricket. It makes a person disciplined, it makes a person a gentleman, and as I told you before, it's a game mostly played in the mind. When you watch a cricket match, you will see somebody hitting the ball. But why is he hitting it like that? There is a psychology behind that. That is the beauty of cricket. So this has to go down to the grassroots level. And as you rightly said, when you're building a house, the foundation has to be strong.
Yeah.
Exactly in the same way, we have to start at the early age. And more importantly, we have to start with the regions. My friend, I want to confirm this to you. The talent is in the regions, not in Dar es Salaam.
In Dar es Salaam.
Because today, if you look at the women's cricket, which is doing phenomenally well, as Ashish said, most of the people are coming from upcountry in the women's team, and they're doing phenomenally well.
Yeah.
In the same way, the men's cricket also, there is raw talent. God has blessed Tanzanians with good physique, good stamina.
Okay.
These things can be put to big use in cricket. So it is a question of molding them. So starting from the support staff, and how this course is going to be there is the ICC has a curriculum. There are some developed countries like developed in for cricket, Australia, India, England, they have courses. We have requested for that. We will get those courses. We will customize it to suit the Tanzanian requirement. We'll have a Kiswahili version of it. And then that is what will be going into this. And we will increase the number of development officers in the regions. And when we talk about regions, we are not just talking about Morogoro, Tanga, Mwanza, Arusha. There are other regions in Tanzania.
Okay.
We will ensure there are centers there, and cricket becomes, the kids become familiar with cricket. That's all what, then automatically the talent will be identified.
Mtazamaji, tupo na uongozi mpya wa chama cha cricket Tanzania TCA, ambapo wamekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo matarajio yao kwenda kuyafanya, lakini maswali ya hapa na pale pia ni sehemu ya vile ambavyo vipo kwenye kipindi chetu. Tupo na mwenyekiti Dr. Sreekumar, lakini pia tuko na Ashish makamu mwenyekiti, pamoja naye Atif ambaye ni afisa habari wa TCA. Tunazungumza vitu vingi kuhusiana na cricket, lakini hususan zaidi ni maendeleo ya mchezo wa cricket nchini Tanzania. Mwaka huu 2023 umekuwa ni mwaka ambao ulipitia vitu vingi sana kwenye cricket. Binafsi niliviona na nilivutiwa navyo. Lakini cha kusikitisha zaidi ni kwamba kwenye timu yetu ya taifa tumeshuka daraja bwana. Yaani tumeshuka daraja kwenye qualification zile. Nadhani nafikiri Zimbabwe ndo walitumia sisi kama ngazi ya moja kwa moja kuqualify kwenye mashindano ya dunia yale ya T20 ambayo inaenda kufanyika kule nchini Marekani.
Uganda.
Sasa Atifu, mwaka 2023 huu ambao tunaenda kuumaliza insha Allah, umekuwa na vitu vingi kwenye cricket. Tumeshuhudia vitu vingi, tulikuwa tunaungana wote kwenye matukio mbalimbali. Kwa mwanga ambao tumeupata mwaka 2023, unatupa mwanga gani kuelekea 2024?
Mimi labda kama ni hivyo, kwanza kidogo tu rekebishane kwa sababu Zimbabwe pia hawajaweza kwenda mbele, ni Uganda na
Yes, Namibia, Uganda na Namibia.
Uganda.
Namibia. Kwa hiyo cha kusikitisha zaidi Yaani unajua wakati mwingine unasema kwamba shuleni kama una rafiki yako mnafanya mtihani, mwenzako anafaulu au hujafaulu, ndio siku unasikia uchungu zaidi.
Yes, Uganda na Namibia. Yeah. Yeah, ni kweli.
Lakini pamoja ni rafiki yako, lakini unasikia uchungu bana, yeye kapita, mimi nimebaki.
Yeah, ni kweli.
Sasa ndio hivyo Watanzania tunaangalia Uganda, in one way tunafurahi kwamba umepita, umefika mpaka pale, lakini pia hatujisikii vizuri kwa sababu tuko katika ukanda mmoja tu.
Yes. Na watu ambao tulikuwa tuna battle nao.
Sasa unajua matokeo kama haya yanapotokea, na hasa tukienda mwaka mmoja nyuma tu, mwaka 2022 ambapo timu yetu ya taifa walipoenda Africa Cup, na kwa ile level ambayo tulipofika walionyesha matumaini makubwa sana.
Yeah.
Yaani kusema kweli watu wote tulikuwa tunafikiri sasa Tanzania tushafika na naweza, lakini matokeo yaliyotokea pale Namibia kweli yalikuwa sio mazuri, na nadhani wahusika ambao ilikuwa wachukue majukumu, inabidi wachukue majukumu, inaanzia na wachezaji mpaka uongozi.
Yeah.
Kila mtu inabidi awe responsible na ile kitu. Kwa 2023 ukienda kuangalia tunaweza tukasema kwamba tulikuwa tuna opportunities nyingi sana kama kwa upande wa timu zetu za taifa za kuweza kusogea hatua moja mbele, hatukuweza kufika pale. Kianzia na hapa under 19 tulikuwa na michuano ambayo ilifanyika nyumbani, lakini pia tukashuka daraja.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivi nadhani viongozi hawa wawili wamekaa hapa ndio walivyoangalia, pengine na wanataka wameingia katika uongozi, wanataka tuweze kurekebisha, kwa sababu uongozi uliopita wamejitahidi kwa upande wao, wameleta timu, wameleta uongozi cricket mpaka hapa.
Yeah.
Sasa ni hatua muhimu sana iweze kuchukuliwa ili tulipofika tena tusirudi nyuma. Nadhani hicho ndo msingi wao muhimu sana. Na 2023 ukienda kuangalia pia upande wetu wa timu yetu ya wanawake tumesogea mbele. Najua inakuwa mtu unakula ng'ombe mzima afu unawacha mkia, ndo kauli ile ile inaendelea mpaka leo.
Yes.
Lakini mimi na matumaini makubwa kwamba najua kwa michuano inayokuja na kama tukiweza kuondoka, kwa sababu sasa hivi kama alivyosema makamu mwenyekiti kwamba kila mtu kapewa fursa, kwamba hawajakuja kufanya mapinduzi ya moja kwa moja kuweza kila mtu bana, sisi tumekuja, kasi yetu ndo hii, tunaendesha kwa kilomita 100, ukishuka unaachwa.
Ndio. Unaachwa.
Kwa aidha ubaki au ufanye mazuri zaidi ya hapo tuweze kuona unafika hapo. Kwa hiyo sasa hivi kuna michuano kama miwili hivi ambayo tunaiangalia mbele hapo katika mwezi wa pili na mwezi wa tatu.
Okay.
Mwezi wa pili kama unavyojua kwamba timu yetu ya taifa ya wanaume baada ya kufanya vizuri katika michuano ya qualifier tumeweza kuongezewa ranki na sasa hivi tumeruhusiwa kucheza 50 over.
Okay.
Kwa hiyo kuna michuano hii ambayo iko juu yetu, na nadhani itakuwa sio kitu kizuri pia kuweza kufanya mabadiliko muhimu wakati kuna michuano tayari iko juu yetu.
Kuna michuano inakuja mbele.
Lakini baada ya hapo kuna hii All Africa Games ambayo michuano inajulikana sasa hivi inafanyika Ghana nadhani mwezi wa tatu.
Yeah.
Kwa hiyo cricket itaanzisha rasmi katika michuano hii.
Okay.
Kwa hiyo Tanzania tutakuwa tunashiriki katika michuano hii, timu yetu ya wanaume na wanawake. Kwa hiyo 2023 matokeo sawa yashatokea, huwezi maji yakishamwagika huwezi kuyachota tena.
Huwezi tena kuyazoa.
Kwa hiyo unayaacha, tusogee mbele, tunaenda wapi?
Okay. Makamu, swali hili nilipeleke kwako. Tumekuwa na ligi mbalimbali za cricket hapa nchini. Tumekuwa tukiona kwenye madaraja pia tofauti. Pengine tutaraji kuziona ligi hizi kwa msimu ujao, nyinyi kama TCA mkiziandaa, ambazo ligi nyingi zinasaidia pia kuwapata wachezaji bora wa timu ya taifa. Tutarajie kuona ligi hizo nyingi zikichezwa kwa mwaka ujao.
Hizo leagues zitaendelea. Tunayo leagues tofauti zinachezwa Dar es Salaam. Kitu moja tulikuwa tunaongea na board, tunataka kuongeza league za regional.
Yeah.
Unajua mpaka saa hizi ipo TCPL inayochezwa, lakini tunachukua wachezaji 90 alafu wanagawana kwenye timu sita, ila tulikuwa tunaangalia idea ya kuchezesha regional, so tupate timu ya Arusha, Mwanza, Dodoma, alafu wacheze pamoja na tuone ile mtokeo inatoka. Kwenye league za domestic league kama Dar es Salaam Cricket tunayo Division A, tunayo Division B, C, na hizo timu 42 wataendelea kucheza, na tunajaribu kutafuta sponsor za kuchukua hizo leagues na inaweza kusaidia hizo clubs. Unajua clubs bado wanakuwa, wengine wako ndogo sana, Ni wafanyakazi wame create club, wanaenda kucheza cricket Jumapili. Siku tulikuwa tuna campaign, kitu moja waliuliza, hawana facility ya kufanya training.
Okay.
So chairman kwenye campaign period ali promise kama tutafungua academy yetu, ipo pale, tunayo facility na clubs wanaweza kuja kutumia facility kufanya free training. Na hiyo hatua ilianzishwa jana na tulifurahi within an hour of announcing clubs 14 walionyesha interest, wamesha book slot zao.
Okay.
So hizo mwezi 2 watapata fursa ya kufanya mazoezi bure. Hatutaki kucharge our clubs, wakuja watumie hiyo facility ya academy na wafanye practice zao. Pia kwa sasa tunayo one area only, so tunaweza kuchukua timu moja kwa muda moja, lakini tutaongeza hizo nets, tutakuwa na nets tatu, so at any given time timu mbili wanaweza kufanya mazoezi pamoja.
Okay.
So sisi kutoka TCA tutafanya hizo vitu za kusaidia wa timu wakuje wafanye, kwa sababu unajua kwenye sports kama una practice una achievement.
Yeah.
Sio sports tu, kwenye maisha yoyote, kama una discipline ya kufanya mazoezi upati result, na ile results utaupata itakuwa ya siku moja moja tu, lakini ile kama Atif alisema tunafurahi Uganda wameenda World Cup, lakini kama tunarudi nyuma tunaangalia Uganda wamefanya nini kufika World Cup.
Mazoezi. Yeah, ni kweli. Yes.
That is, you need to understand the process is what has helped Uganda to get where they are.
Okay.
And from TCA's perspective, we need to start that process. And that process is basic things, putting facilities in place, wa clubs wapate eneo ya kufanya practice regularly, na hizo leagues naturally zitaongezeka nguvu.
Okay. Sawa. Mtazamaji, tunaelekea kumalizia hii interview na uongozi mpya wa TCA ambao uko madarakani sasa hivi. Lakini haitokuwa vizuri sana, nilisema kabisa siwezi kuruhusu mwenyekiti pamoja na makamu waondoke bila kusikia hili swali nikiliuliza. Chairman, you as a chairman and your board member, you can do everything to make sure that cricket is going to be the biggest sports in Tanzania. But if there is no good support from the government, especially the Ministry of Sports, Arts,
Culture.
there is and culture, there is nothing. So I want to hear from you, your word to the Ministry of Sports, Culture, and
The election, I'm very happy that you asked me this question because I just wanted to say that as a concluding remark actually. The election result was declared at around 7:30 on 23rd December. At 9:15, I get a congratulatory message from BMT, from the Secretary General.
Yeah.
I don't even know how she or he got my number, but they managed to get my number. They send me a congratulatory message.
Okay.
And on Monday morning, I get another congratulatory message from the Ministry of Sports, Arts and Culture.
Dr. Damas Ndumbaro.
Now, what else can you expect? We are so fortunate to have a ministry and BMT who is keeping a close watch on what is happening. And the only support that we would be needing from these ministries is guidance whenever we are going in the wrong direction. If they feel we are going in the wrong direction, we just need guidance. We are not expecting financial support. We don't, that is not required. But guidance will be required. And again, we are very, very fortunate and blessed to have such an organization like the BMT and the ministry who is totally supporting cricket. Just with your permission, I want to add one more thing. Although we call ourselves as a board of Tanzania Cricket Association, we would like to be known as the board for every cricket lover in this country.
Yeah.
And any cricket lover out of our 60 million plus population, you are free to come anytime, voice your opinions, give your suggestions. Our doors are always open for you. This is a commitment me, Ashish, and the entire board would like to give.
Okay.
A cricket fan from Kagera, my friend, you're more than welcome. Come, tell us what the issue is or what your suggestion is. We will find a solution to it. So we want We want cricket to become a household thing in the whole of Tanzania.
Okay.
Asante sana.
Mtazamaji, nilimuuliza swali tu kwamba yeye kama mwenyekiti na bodi yake wanaweza wakafanya kila kitu kuhakikisha kwamba cricket inafika kwenye daraja la juu, lakini kama hakuna sapoti kutoka kwa serikali hususan kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo iko chini ya Dr. Damas Ndumbaro na msaidizi wake ambaye ni Hamisi Mwinjuma pamoja na wengine wote wapo ambao wapo kwenye kuhakikisha kwamba wizara hiyo inasonga mbele. Jibu lake ni kwamba baada tu ya uchaguzi alipigiwa simu na katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa kwa maana ya Neema Msitha. Hakuwa na namba zake na kumpongeza, lakini pia hakuwa na namba za waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro, lakini alimpongeza kupitia simu. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha namna gani ambavyo serikali kupitia wizara wanafahamu na wanatambua mchezo wa cricket. Lakini pia amesema hawahitaji wao sapoti ya pesa, wanachohitaji wao ni usimamizi tu mzuri kutoka kwa serikalini, kwa maana ya kwamba kuwaongoza na usimamizi bora kwenye uongozi wao. Lakini kingine zaidi mnaitwa watu wapenda cricket kutoka mikoa mbalimbali kusogea kuzungumza nini ambacho mnachotaka, mnachokihitaji kutoka kwao, lakini pia muweze kushare na kubadilishana vitu mbalimbali kuhusiana na maendeleo ya mchezo wa cricket Tanzania. Makamu, kabla hatujaondoka na wewe pia nisikie la kwako. Inawezekana kuna mengi tumezungumza, lakini yapo ambayo mimi sijayagusa, ambayo unatamani kuyagusa na watazamaji na wapenzi wa cricket pia waweze kuyasikia na kuyafahamu.
Asante. Na kuongeza ndogo tu, tumepata support zima ya wale walikuja kuvote. Tumeshinda na a very high percentage. So yes, tunayo responsibility kubwa na tunayo commitment ya kudeliver. Tuna ombi moja tu, tufanye kazi pamoja. Kama there's a place where we are going wrong, we request the members, the clubs to come and tell us. Unajua kama chair alisema, any suggestion, any opinion is important. Not just the 7 board members are not the only people who can run cricket. Cricket is an inclusive sport. So kama watu wanayo any opinions, tunaomba waje, tutasikiliza na tutafanya kazi pamoja. Ombi yangu ni moja tu, tukuwe na patience, lakini tutafika.
Okay.
Tutaboresha cricket na wote tutafurahi mbele.
Hatifu, tumalize na kwako mwenye idara yenyewe ya habari ya cricket. Tutaraji pia mabadiliko huku kwenye habari huku, ujue mabadiliko huku si tunayahitaji sana.
Mabadiliko yashaanza kusema kweli, kwa sababu sasa hivi kama unavyoona mwenyekiti hasa, nikiona mimi sijapata muda mwingi sana kukaa naye, like katika mwezi huu mmoja kabla hajakuwa mwenyekiti na baada ya kuwa mwenyekiti, nishaona kwa jinsi gani wanataka wafanye kazi, wanataka kwa jinsi gani kazi iendelee TCA katika idara yetu ya habari. Na mimi kwa jinsi passion yangu jinsi ilivyo, mimi pia napenda sana kuwepo na mtu kiongozi ambaye anaweza akanionyesha mwelekeo mzuri katika kazi yangu. Kwa mimi kwa kupitia kwake, kupitia uongozi huu, najua kazi yangu pia itaboreka, na kazi yangu kama ikienda vizuri, najua kazi ya chama kimeenda vizuri, kazi ya Tanzania imeenda vizuri.
Okay. Okay.
Jana nimepokea simu kutoka kwa mtu anapiga simu kutoka Njombe. Haki ya Mungu pale hata TV kama sijui kama na mechi za cricket zishawahi kuonyeshwa hata siku moja. Lakini mtu kutoka Njombe ananipigia simu, mimi huu mchezo na utamani, nataka ni kwa hiyo nikampa maelekezo kituo ambacho kiko jirani na Njombe.
Na Njombe.
Na Njombe nikampa na hapo, nikampa namba za muhusika, jaribu kumcontact huyu tuone tunaweza kwenda vipi. Kwa hiyo tayari ushaona unafika sehemu kama Njombe, kwa hiyo hata Kigoma, Kagera hawako mbali, na kama unaweza kuangalia mwelekeo wao wa viongozi wetu wapya walivyosema kwamba katika miaka minne hii wanataka mchezo at least usambae katika nchi nzima. Mimi najua kwa kiasi kubwa tutafanikiwa katika hilo.
Okay. Mtazamaji, tulikuwa hapa na uongozi mpya wa cricket. Tulikuwa na Dr. Sreekumar ambaye ni mwenyekiti wa TCA, pamoja naye Ashish ambaye ni makamu mwenyekiti, pamoja na Cliff yeye ambaye yupo kwenye Kitengo cha habari na mawasiliano akiwa kama afisa habari wa TCA. Tumezungumza vitu vingi sana na tumefikia tamati ya mahojiano haya. Nadhani mimi sina mengi la kuzungumza, lakini niwatakie kila laheri kwenye majukumu yenu mapya.
Asante, asante sana.
Tanzania inawatazama nyie kwenye cricket. Sasa hivi cricket ikiyumba, tutakufuata Dr. Sreekumar tukuulize imekuwaje, tutakufuata Ashish imekuwaje, na Atifu pia mtatueleza bwana tumefeli kutokana na ABC, kwa sababu sasa hivi tunaamini tuna sapoti kubwa kutoka kwa uongozi wa juu wa nchi, kwa maana ya rais anapenda michezo na anatamani michezo yote iweze kufanya vizuri, na bahati nzuri pia tumetengeneza mahusiano mazuri na mataifa mengi kwenye upande wa michezo. Taifa kama la India tumeona kesho kuna nafikiri leo na kesho kuna mbio za fun run marathon zile kutoka Friendship, yes, kutoka Dar es Salaam mpaka Bagamoyo.
Milind Soman, yeah. Bagamoyo.
Yote ni mahusiano mazuri ambayo yanayotengenezwa. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri kwenye majukumu yenu mapya na naamini mtalifanikisha hilo.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tulikuwa naye hapa na tunahitimisha namna hivyo. Sisi tunawapisha wao waende wakapumzike na kuendelea na majukumu yao, lakini tutarejea sisi hapa kuendelea na Baragumu Burudani na Michezo. Tamati yetu ni saa 4 kamili za asubuhi. Endelea kutazama Channel 10 kilicho bora kabisa. Mimi naitwa Juma Mohamed, baki na sisi.